Tumerejea tena kwa ajili ya sasa kujadiliana kwa kile tulichokipata katika somo letu. Kwa hivyo nategemea kuona mikono kwa michango na kile ambacho tumekipata kupitia somo hili. Kwa hivyo karibuni sana. Asante. Ya, naona mkono kwa James Makuki, karibu. Karibu kwa mchango wako.
Sikika.
Ya, nakusikia vizuri, sijui kwa wengine, lakini hapo uliposema nasikika, nimekusikia. Karibu.
Asante. Nilikuwa na tafakari wakati somo linaendelea hapa, na wazo ambalo nimetoka nalo ni kwamba kwanza kuna kitu cha kumshukuru Mungu kukihusu juu ya huku kufanywa kuwa wana pamoja na Kristo. Huu upendeleo ni upendeleo ambao Mungu ameutoa kwa watoto wake tu, sio kwa kila mtu. Wakati ambapo tumeshirikishwa kuwa wana, kuna sifa moja tu inayotufanya kustahili katika hiyo nyanja, na kipengele pekee ambacho kinatuhalalisha kuwa watoto wa Mungu pamoja na Kristo ni ule uhai. Mengine yote yanaweza kufanywa kama ambavyo tunayasikia duniani. Kuna wengi kwamba ni watoto wa Mungu kwa sababu tofauti na hii ambayo tunaijifunza hapa. Kwa hiyo sifa pekee ambayo inaweza ikatufungamanisha katika hiyo huo wana, hiyo hali ya kuwa wana pamoja na Kristo kama ambavyo imefunuliwa katika somo hili. Kwa hiyo tunaweza kutafakari zaidi kuangalia kama kuna huo uhai wa Kristo ndani, ili tuweze kutumia sifa hiyo ya kuwa na uhai wa Kristo kuwa wana. Na wengine tunaoweza kuwaalika katika hiyo familia ni iwapo tu tumepata fursa ya kushiriki nao huu uhai wa Kristo na wakampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na palipokuwa na uhai wa ukakaa uhai wa Kristo, hiyo sifa pekee inaweza kuwaleta katika familia hii ambayo Kristo anatukaribisha na hivyo kutushirikisha zile sifa zote kama ile ambayo imesoma katika Desire of Ages kwamba wakati Kristo alipotangazwa kuwa mwana mpendwa wa Mungu wakati wa ubatizo, hilo lilimaanisha sisi sote tunaalikwa katika huo wana. Kwa hiyo upendeleo huo wa pekee tunaweza kuupokea katika hiyo sifa ya kuwa na uhai wa Kristo ndani na kuwaalika wengine kuingia katika hiyo familia na kisha.
Ya, Messi sasa tumpate ndugu hapo, sijui wengine mnamsikia?
Hello?
Tunakusikia, endelea. Robert alikuwa akusikia, nadhani mtandao ulikuwa unasumbua, ila mimi nakusikia, sijui wengine.
Na
Okay.
Yes.
Ya basi nafikiri nilikuwa nashiriki tu wazo hilo, na kwa ambaye hajanisikia basi pengine tunaweza tukarudia kwa ufupi kwamba sifa ya kuwa wana wa Mungu imehusishwa na uhai wake, na kazi ya umisionari tunawaalika wengine kuingia katika, na wanaweza pamoja na hii familia iwapo wameupokea huu uhai. Kwa hiyo kama ambavyo Kristo ametushirikisha, ilikuwa ni wito wa jumla, lakini tunapotaka kushiriki na wengine, juhudi zetu zitakuwa ni kuelekeza wito huu kwa ndugu ili waupokee uhai, kuhakikishiwa kwamba sasa tuko katika familia. Vinginevyo hakutakuwa na njia nyingine ya kualika wengine katika familia ya Kristo. Kulisema kwa ufupi.
Okay, nadhani imesikika vizuri. Robert, umemsikia?
ya, nimemsikia, asante.
Sawa.
Basi umesikika vizuri. Kuna mkono mwingine?
Asante.
Okay, sawa. Kuna mkono wa kwa Simon hapo. Karibu kwa mchango huu.
Halo? Uh,
Ya, cha karibu.
basi nasalimia kwa jina zuri la Yesu Kristo.
Amina.
Ningependa kuongezea kile ambacho rafiki yangu James ameweza kuelezea, Yona Makuki, ya kuhusu hao wanaitwa wana ni wale walio na uhai wa Yesu Kristo. Labda tuweze kurudia tena ile fungu la Waefeso 8 fungu la 15 mpaka la 17. Nafikiri mnaweza kushare pamoja nasi. Waefeso 8 fungu la 15 mpaka la 17.
Ni Waefeso 8. Waefeso inaishia sura ya 6.
Yeah. Eh? Waefeso ni
Waefeso inaishia sura ya 6.
Warumi, samahani kidogo, Warumi.
Ah, okay.
Warumi 8 fungu la 15 mpaka la 17.
Ya, nitaisoma. Inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, maana tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na yahesabu.
Asante sana.
Asante.
Basi naweza kuishia tu hapo. Yeah. Kuna neno hapo limetumika, neno Aba. Neno Aba ni neno la Kiyunani ambalo maana yake ni hiyo baba. Tafsiri pia Paulo pale kwamba Aba yani baba. Neno baba, baba yetu uliye mbinguni, Kiyunani inaitwa Aba, Aba uliye mbinguni. Maana yake ni nini? Maana ya neno Aba au maana ya neno baba, kwa kuchangia zaidi kwa kile ambacho mjumbe ameweza kuelezea. Maana ya neno Aba au baba, maana yake ni life sustainer and the source of life, yaani mwanzishaji, mwanzilishi wa uhai na mdumishaji au mtunzaji wa uhai. Kwa hiyo Yesu anapotuelekeza kwamba ombeni kwa Baba yenu aliye mbinguni, maana yake anatuelekeza kwa mmoja tu ambaye ni chanzo cha uhai na ambaye ndiye mdumishaji wa uhai. Sifa hizo mbili, na hizo sifa anazo Mungu peke yake, sio Baali wala miungu wengine. Kwa hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kwa kile ambacho Yona ameweza kuchangia pia hapo, maana yake ni kwamba wale wanaoweza kumwita Baba yetu wa mbinguni au Aba ni wale tu ambao wanaua uhai, wanatambua na utambuzi huo, sio utambuzi tu wa kiakili kwamba yeye ndiye mluzuku wa uhai, chanzo cha uhai, na sio utambuzi tu kutambua ya kwamba yeye ndiye mdumishaji wa uhai, bali pia kuweza kuwa na huo uhai ndani yao. Hao ndio wana wa Mungu, hawa ndio watoto pamoja na Kristo. Na katika ile ombi katika ile jaribu katika ile baada ya Yesu kubatizwa pale Jordan, Yesu, sauti ilisikika kutoka mbinguni, kutoka kwa huyo baba au huyo Aba ambaye ni life sustainer na the source of life, ambaye ni mdumishaji wa uhai, ni mwanzilishi wa uhai, ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Kwa maana hiyo ilileta tofauti kubwa sana juu ya mahusiano kati ya Yesu na Mungu wa mbinguni katika maisha yake yote, katika safari yake yote. Kwa lugha nyingine, Yesu aliendelea kudumisha hilo. Hiyo sauti iliendelea kudumu ndani yake, sio tu kudumu kwa maana ya sauti kiakili, bali katika maisha yake. Shetani alipokuja kumjaribu kwamba geuza mawe haya kuwa mkate, nitakupa miliki hii yote ukinisujudia tu kidogo. Yesu alitambua ya kwamba yeye na yeye na ya, yani Yesu alitambua ya kwamba yeye si mwanzilishi wa uhai na wala si mdumishaji wa uhai. Chanzo cha uhai na udumishaji wa uhai ni Mungu. Kwa hiyo yeye anapokea tu kutoka kwa Baba, uhai kutoka kwa Baba na si vinginevyo vile. Kwa lugha nyingine,
Amekatika, simsikii, sijui kama mnamsikia huko.
Hata huku simsikia hapa.
Hatumsikii.
Naona shida ya mtandao.
Mtandao umemwondoa. Basi tunaweza kumkaribisha mwingine, akirudi, akirejea tutaendelea na wazo lake. Karibu Octavian. Octavian, karibu. Octavian, nasikia?
Pia
Karibu.
nami ningependa kujua kuhusu kuhusiana na ile somo ambayo tunashiriki pamoja. Kile ambacho mimi nimeweza kupata ni kwamba amri ya kwanza hadi ya nne inamfunua, inaonyesha mamlaka na utukufu wa Baba wa mbinguni. Ile sala hapo anaposema kwamba Baba yetu aliye juu mbinguni, kwa amri ya kwanza hadi ya nne inamuonyesha Baba alivyo, mamlaka yake na heshima anayotakiwa kupewa, kama ya kawaida ilivyo kawaida ya baba wa dunia hii tunavyowaheshimu, na kwa sababu wametujengea misingi fulani, wametupatia makazi tumelala, wametupatia chakula, wametupatia ardhi. Watoto wanawaheshimu wazazi. Mamlaka ya Baba wa mbinguni imekuwa juu na ikionyesha mfano dhahiri kwamba ile amri tuliyosoma, amri ya kwanza, amri ya pili na amri ya nne na amri ya tatu zinaonyesha mamlaka ya Baba aliyo juu mbinguni. Naweza kuchangia kwenye sehemu hasa ya amri ya nne ambayo inaonyesha mamlaka ya Mungu ambaye ameifunua hasa kuhusu Sabato, na alitoa kuwa siku takatifu kwa ajili ya kupumzika na kumwabudu yeye. Leo ulimwengu wa kidini wa sasa umeinua maeneo matakatifu na kuyatukuza sana. Kwa mfano, tumeona watu wakienda Yerusalemu, wanasema mji mtakatifu. Watu wengine wakienda hija, wengine wakienda sehemu mbalimbali. Lakini somo la leo limetuonyesha kwamba inabidi tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika kweli haitegemei aina fulani ya kanisa kubwa lenye marumaru na lenye kung'aa sana. Haka sio hivyo. Yule mwanamke kisimani aliyeambiwa na Kristo kwamba yeye ndio maji ya uzima, alitaka kumuondoa kuweza kutumainia kuhusu kisima cha Yakobo.
Alimleta kumuona Mungu Baba alivyo. Ukiniamini mimi utaweza kupata maji ya uzima. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Mungu anapatikana pale ambapo tutakuwa tumemwamini katika roho na kweli na tumemuinua Baba aliye juu mbinguni. Mungu ameitoa Sabato kuwa siku takatifu kwa ajili ya kusanyiko, na siku hii ijapokuwa imebadilishwa sana katika ulimwengu huu wa kidini wa sasa na wengi kujitengenezea siku nyingine, lakini siku ya Sabato hii ambayo tunaabudu itadumu milele. Na Mungu alitoa maelekezo kwa ajili ya kuweza kumwabudu kweli katika siku hii ambayo ameinua. Ningependa tusome katika kitabu cha Walawi sura ya 23 fungu la 3.
Nasema Walawi 23:23.
Walawi 23.
Inasema yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidiwa kwa kinywa chako, uliyoahidi kwa kinywa chako. Ndio hiyo.
Walawi 23 fungu la 3, Jackson.
Ndio. Inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Yeah. Hayo neno hilo neno makao, hilo neno makao, hilo neno makao. Nitamani niweze kuchangia hapo. Tunapokuwa tumemwabudu katika roho na kweli Mungu wa pekee aliyoko juu mbinguni, Baba yetu, maana yake hatutakiwi kutumainia katika mji wa Yerusalemu ambao unapiganiwa vita sasa hivi, au katika hekalu ambao tumeliwekea tumaini kubwa na kuweza kulienzi. Ni kumwabudu katika roho na kweli. Na hapo kuna fungu imesema katika imeelezea kuhusu kusanyiko takatifu. Kusanyiko ni sehemu ya ni watu ambapo wanaungana pamoja, na tunapokuwa tunakusanyika kama leo tulivyokusanyika, huyu yuko Mbeya na mwingine yuko Dar es Salaam na mwingine yuko wapi, tunakuwa tumekusanyika katika roho na kweli kuweza kumuona Baba wa mbinguni anatutaka nini sisi. Kwa kile ambacho nimegundua, Sabato imewekwa kwa ajili hiyo tu, kwa ajili ya kukumbuka heshima, mamlaka ya Baba wa mbinguni aliyoitoa kwetu sisi, na sisi hatuna sehemu yoyote ile. Mungu kupitia mwana alijishusha kwetu sisi kwa ajili ya kutuokoa, nasi tunatakiwa kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni kuweza kumfahamu mwenendo wake na tabia yake, ili tuweze kufaa kuendelea kudumu kuitwa wana na yeye kuwa baba yetu. Asante sana.
Ya, asante kwa mchango huo, na wakati mwingine kwa nyongeza ni kwamba tunapokuja juu kuzungumzia juu ya Sabato, ilitolewa baada ya kuumbwa kufanywa kwa dunia hii. Mwishoni pale Sabato inakuja kama ishara ya uumbaji, na wakati huo huo Yesu pia anakuja na neno hilo hilo la kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Sabato ni pumziko. Kwa hiyo pia tunafanywa upya kuwa watoto wa Mungu, na huko kuwa watoto wa Mungu ndio kunakotufanya sisi tuweze kumuita Mungu Baba, kwa maana anatuzaa kama watoto wake. Na hapo unakuta tangazo lile ambalo Yesu Alikuwa amelipata kutoka kwa Baba kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, na wote wanaozaliwa upya na kupokea kipawa cha Mungu cha uzawa wanakuwa ni watoto wa Mungu pamoja na Kristo. Kwa hivyo unaweza kuona nguvu ya Sabato kwamba ni eneo mojawapo ambalo pia na ishara ya kupumzishwa kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kama ilitoka wakati wa uumbaji, lakini pia tunapoumbwa upya, Sabato inakuja pale kama ni sehemu mojawapo ya ishara ya kuumbwa upya na kufanywa upya na kupumzishwa kutoka katika utumwa wa dhambi. Asante. Karibuni mtu mwingine. Oh, karibu hapo kwa Simon. Naona pia mzee Nducha alikatika kwa ajili ya network nadhani. Kwa hivyo mkono huu nadhani kama ni yeye sawa, kama ni mwingine, lakini karibuni hapo.
Ya, asante sana. Nafikiri nasikika vizuri. Halo,
Unasikika vizuri mno.
Tulikatikiwa umeme hapa, kwa hiyo mambo yakawa sio nani, lakini nashukuru Mungu tumerudi tena. Nilikuwa naelezea juu ya neno Aba kwamba ni neno la Kiyunani, maana yake ni mdumishaji wa uhai na mtoaji wa uhai, ambaye ni Mungu wa mbinguni, ambaye ndiye Baba wa mbinguni. Kwa hiyo mara zote Yesu alipokuwa anatueleza Baba yenu wa mbinguni, ombeni kwa baba yenu, ndio baba yangu, ndio baba yenu, ndio baba yenu, maana yake ni kwamba yeye ndiye chanzo cha uhai wetu wote na yeye ndiye mdumishaji wa uhai. Kwa hiyo lengo la Yesu ilikuwa ni kutuunganisha na huyu ambaye ni chanzo cha uhai na mdumishaji wa uhai. Na Yesu alitambua hilo, na ndio maana hata katika ile sauti ilipo baada ya ubatizo wake, sauti iliposikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Hiyo ilidumu katika maisha yake na ilidumu katika utambuzi wake. Hata shetani alipokuwa anakuja kumjaribu kwamba ajaribu kuchukua nafasi ya baba na kuacha nafasi ya wana, kuweza kujaribu kuweza kudumisha uhai, kuweza kutafuta uhai nje ya baba, nje ya Aba, alikataa hilo. Alisema kwamba mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokao katika kinywa cha Mungu, cha Mungu Baba, kwamba Baba pekee ndiye chanzo cha uhai wangu, Baba pekee ndiye mdumishaji wa uhai wangu. Kwa hiyo sitatafuta njia nyingine yoyote ile mbadala kwa ajili ya kudumisha uhai, kwa ajili ya kujiokoa na kwa ajili ya kutafuta uhai nje ya huyu Mungu, maana hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hiyo inaturudisha kwenye pumziko la Sabato ambayo linasema ya kwamba Mungu ndiye mpangaji wa mipango, ndiye mtatuzi wa matatizo, ndiye mbebaji wa mizigo, na yeye ndiye daktari wetu. Kwa hiyo kwa utambuzi huo wa kuweza kumtambua Mungu huyo katika nafasi hiyo, tutadumu na sisi kuwa katika nafasi ya wana kama Yesu Kristo alivyodumu katika uaminifu wote, na kwa namna hiyo mahusiano yetu na uhai wetu utaendelea kudumishwa na kuweza kukuzwa. Lakini si zaidi ya hiyo tu, tutaweza kuwaongoza hata wengine pia kuweza kumtambua huyo Baba yetu wa mbinguni ambaye ni Aba. Vile vitu ambavyo dunia tunavitafuta nje ya Baba, viwe vya kimwili, viwe vya kiroho, viwe vya kihisia, viwe vya kiafya, nje ya Baba ni kujilisha upepo na ni utupu. Ni hao tu ambao wana uzoefu huo kama Yesu Kristo alikuwa nao wa mahusiano yake na Baba wa mbinguni na utambuzi huo ndio utaweza kutusaidia kuweza kudumu katika nafasi yetu. Na mwisho kabisa, kuna sentensi imeelezwa pale na mjumbe ya kwamba upendo hufukuzia mbali ubinafsi. Upendo upi? Ndio hiyo Mama White anaelezea kwamba imani maana yake ni nini? Ni kujua kwamba Mungu ananipenda. Hivyo basi nitachagua njia zake badala ya njia zangu, Maana hizo ndio na anajua kilicho bora zaidi. Kwa hiyo nitachagua njia zake badala ya njia zangu, kwa sababu yeye anajua kilicho bora zaidi kwa ajili yangu, na nitachagua hekima yake badala ya upumbavu wangu, na nitachagua nguvu zake badala ya udhaifu wangu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye amemwelewa, amemtambua, amemuonja huyo baba Aba, na kwa namna hiyo hataondoshwa kwa namna yoyote ile kutoka katika nafasi yake na kuweza kujaribu kuchukua nafasi ya baba ambaye ni Aba. Kwa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kuchangia na kuongezea kwa kile ambacho rafiki yangu Yona Makuki ameweza kuelezea. Asante sana.
Ya, asante kwa mchango huo. Karibu mtu mwingine, karibuni sana. Karibu Robert.
Okay. Yeah, asante. Labda ningependa tu ya wazo moja ambalo naliona linakuja kwa nguvu kutoka katika somo hili ni ukweli mmoja ambao naona ni wa muhimu sana. Tunajifunza kuhusiana na amri za Mungu kama ambavyo zinahusiana na sala ya Bwana. Tunapozungumza sala ya Bwana ni maombi kama tunavyojua ya kwamba yalitegemeza uhai wa Kristo, kumwezesha kuishi na kutimiza kile ambacho alikuwa ametumwa na Baba. Na labda tu wazo kwa kifupi ambalo ninaliona ni la muhimu sana ni kwamba utambuzi wa dhana sahihi kuhusu Mungu ndio msingi wa uhusiano ulio hai pamoja na Mungu. Yaani isipokuwa kuna dhana sahihi iliyo nyuma ya dhana sahihi juu ya Mungu iliyo nyuma ya amri za Mungu, ufuataji wa hizo amri za Mungu ni kitu kisicho na faida yoyote. Lakini zaidi ya hilo pia, maombi yote yanaweza kufanywa hayana maana yoyote. Na hiki ndicho ambacho kwa upande wangu nakiona kama kitu cha jumla ambacho kinafunuliwa katika somo hili. Na inavyoonekana kwa somo hili ni kwamba huu ufahamu, huu utambuzi unaokwenda kwenye vile vina zaidi tu ya akili juu ya kile Mungu alicho kiuhalisia ni nguvu iliyo hai. Na kwa upande wa Kristo ni nguvu hiyo ndio ambayo ilimwezesha kustahimili kile ambacho alikikabili punde tu baada ya tamko la Baba kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Alikwenda kukabili uzoefu mgumu sana ambao hakuna mwanadamu yeyote ambaye ataupitia isipokuwa yeye peke yake. Lakini ilikuwa ni kwa alishinda kwa sababu ya nguvu ya utambuzi wa kile Baba alicho kwake. Kwa hiyo dhana ya upendo wa Mungu Inaambatana na huo ujitoaji katika njia na mapenzi ya Baba, kiasi kwamba inakuwa haiwezekani kutenganishwa na mapenzi na njia ya Baba na njia za Baba. Labda kuna maneno fulani hapa labda nipende kuyasoma, nilikuwa ninatafakari hapa katika kitabu cha ni Warumi ile ile sura ya 8. Warumi sura ya 8, ningependa kusoma lile fungu la kuanzia fungu la 28. Ni mwendelezo wa kile ambacho tulishakisoma kwenye sura hii kwenye mchango uliopita. Warumi sura ya 8 nitasoma kuanzia fungu la 28. Inasema ya kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hawa akawatukuza. Fungu la 31 linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo au shida au adha au njaa au uchi au upanga au hatari au upanga? Tunaweza kuongeza mengine mengi tu hapo ambayo tunayahitaji, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yale aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ukijumlisha maneno haya yote yanajengwa kwenye huo msingi wa utambuzi wa kile Mungu alicho kwetu katika uhalisia wake. Mahali fulani Paulo anasema upendo wa Kristo watubidisha. Kimsingi ndio nguvu ya Injili yenyewe ambayo tunaizungumza siku kwa siku. Kwa hiyo nafikiri kwa mimi kwa somo hili nalipata hilo wazo kwa upana wake kwamba hiki ni kitu fulani ambacho kinapambazuka mwanzoni kabisa mwa uzoefu wa Kristo na kinapaswa kukuzwa, kwa sababu ndiyo nguvu hai, ndiyo nguvu yenyewe ambayo inatutembeza katika kila aina ya mapito ambayo tunaweza kuruhusiwa kupita kwa ajili ya Bwana. Nje ya hapo ni kuchagua kitu kingine, kwa sababu kile Mungu alicho kama Mungu wa upendo, Mungu ambaye anajishughulisha sana kwa mambo yetu, hicho kikiwa kimefunuliwa kwa kiwango cha juu zaidi kwa kumtoa mwana wake, hicho kinachofunuliwa kuhusiana na Mungu katika mafunuo hayo ndicho msingi wa uhusiano ambao tunaweza kuwa nao na yeye. Mara nyingi kuna uanzaji mzuri, kama kwa mfano nakumbuka kwenye nini ni uzoefu wa kanisa la Efeso, walianza vizuri wakiwa na nguvu hiyo, lakini baadaye adui alifanikiwa kuwapokonya hicho kitu cha thamani, wakauacha upendo wao wa kwanza, na mambo mengine yakachukua nafasi kuwa motisha ya uenendaji wao, na kila kitu kikaharibika. Na kwa hiyo naliona hili ni jambo la muhimu kwamba mafunuo na utambuzi wa kile Mungu alicho kiuhalisia kama ambavyo amefunuliwa kwetu katika neno na kupitia Kristo ndio kitu ambacho kinapaswa kuchukua nguvu kubwa zaidi na zaidi katika akili na moyo, na hicho kinafanya nguvu iliyo hai ambayo inatuwezesha kuwa kile ambacho Mungu anataka tuwe kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine. Asante.
Asante kwa mchango huo. Karibu kama kuna mtu mwingine. Karibu hapo kwa Miriam Daniel, karibu kwa mchango. Halo Miriam, umenisikia?
Halo, halo.
Karibu.
Ni Zawadi hapa.
Sawa, karibu.
Ya, nashukuru kwa ajili ya mada ya leo, kile ambacho mimi binafsi nimeweza kujifunza kutoka kwacho hasa kutofautisha baina ya Baba wa mbinguni na mababa wengine, kuonyesha kwamba ni wa pekee na yeye pekee ndiye ambaye anayestahili sifa zote na utukufu wote. Kile ambacho nimeendelea kupata mawazo zaidi katika somo hili ni kuona umuhimu kwamba hakuna kitu chochote au tatizo lolote ambalo napaswa kulishikilia mimi mwenyewe au kulipeleka kwa mtu mwingine isipokuwa ni huyu Baba pekee ambaye ametofautishwa na mababa wengine ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo linanitia nguvu kuonyesha ya kwamba kumbe kwa kadri ambavyo ninavyoachilia vyote kuviachia kwa huyu Baba ambaye ni ni mwenye nguvu, ambaye mwenye mamlaka kushinda wenye mamlaka wowote katika ulimwengu huu. Ni furaha na amani ya kwamba kila kitu ninachokikabidhi kwake kinakuwa kiko salama. Na hata mimi mwenyewe naamini ya kwamba hata kama ninapita katika mapito ya njia ya namna gani, ili mradi tu kwamba nina uhakika ya kwamba ninao muunganiko na huyu Baba ambaye ni baba wa mababa, naamini ya kwamba niko sawa. Somo hili kwa kweli imenitia nguvu na amani daima ya kwamba yupo Mungu pekee ambaye anayeweza kuniongoza katika njia ambayo iliyo sahihi na kunibebea mizigo yangu yote ambayo niliyo nayo. Asante.
Ya, asante kwa mchango huo. Karibu hapo kwa Simon.
Asante sana. Nina nyongeza fupi tu. Tumejifunza hii sala ya Bwana na tukionyesha pia na zile amri 10 ambazo tunaweza kusema kwamba ni kanuni za uhai, kanuni za uhai, amri 10 za Mungu, ambao ni muhtasari wa maneno yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia au ndani ya neno la Mungu. Muhtasari wake unawekwa katika maneno 10. Mimi ni kutoka katika nchi ya utumwa usio na miungu mingine ila mimi, mpaka ile nyingine, usiue, usizini na kadhalika. Kitu cha muhimu ambacho nimeweza ambacho kilibadilisha maisha yangu na mtazamo wangu daima ni pale nilipotambua ya kwamba kanuni au maagizo ya Mungu, sheria za Mungu ambazo ndio uhai, ni za kutumainiwa na za kuaminika zaidi ya kitu chochote kile, kwa maana ya kwamba huyo aliyetoa hizo kanuni, hiyo aliyetoa hizo sheria, kanuni za uhai, ndiye mwanzilishi wa uhai, ndio chanzo cha uhai. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine au Mungu mwingine ambaye anaweza kuja kwangu akanishawishi ya kwamba hii ni njia bora, hii ni kanuni bora ya maisha, hii ni sheria nzuri kwa ajili ya uhai iwe wa kimwili au wa kiroho, zaidi ya Mungu Aba, Baba ambaye ndiye mwanzilishi wa uhai. Kwa hiyo yeye pekee ndiyo aliye na hekima, yeye ndiye aliye na upendo, anayejua vizuri siri ya uhai. Kwa hiyo kama anajua siri ya uhai, yeye ndiye ameanzisha huo uhai. Sasa kiumbe gani tena mwingine ambaye anaweza kuja akanishawishi ya kwamba hii ni njia nzuri ya uhai, njia bora ya kuishi, zaidi ya huyo Aba, Baba wa mbinguni ambaye ndio chanzo, ambaye ndio mwanzilishi wa uhai? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeweza kukiona ni kitu cha muhimu sana. Unajua, ni kama mfano mdogo tu wa kawaida tu. Tuna vifaa vingi tunavyovitumia, iwe ni simu, iwe ni blender na vitu vingine. Hivi vifaa vinapokuwa tunavinunua madukani vinakuja na kijitabu kidogo kimeandikwa manual instruction manual, mwongozo matumizi ya hicho kifaa. Au hata unaponunua gari linakuja na maelekezo yake. Bwana, hii injini hii inatumia diesel, haitumii petroli. Sasa wewe ukaamua tu kwamba kwa sababu mafuta ni mafuta tu, basi badala ya kuweka diesel ukaweka petroli, injini itanoki, itakufa. Kwa nini? Kwa sababu umekiuka maagizo na maelekezo ya mtengenezaji, manufacturer, mtengenezaji wa hicho kifaa. Hivyo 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 na Mungu wetu wa mbinguni hakuanzisha tu uhai, pia ametoa na maelekezo ya kuweza kudumisha na kuweza kukuza huo uhai. Kwa hiyo hakuna kiumbe kingine zaidi ya Aba.
Na hicho ndicho Yesu aliweza kukitambua katika maisha yake. Na huo ndio mwaliko ambao Baba anatuita asubuhi ya leo, ya kwamba hebu tumwamini, tumkabidhi maisha, kabidhi njia zetu zote kwake, maana yeye ndiye mwasisi wa uhai, hakuna mwingine. Asante sana.
Ya, asante kwa huo mchango mfupi. Karibu Adolf. Adolf, unanisikia?
Ongeza fupi ya kile ambacho alichokiongea za Zawadi na Nducha.
Karibu.
Kuna fungu moja kwenye Biblia inasema msimuite mtu baba duniani, maana mnaye baba yenu mmoja wa mbinguni. Hilo neno baba limeanza na small letter, yani ba ndogo, alafu likamalizia na kusema kwamba maana mnaye baba wenu wa mbinguni, ambao baba huyo anayesema mnaye baba wenu wa mbinguni ameanza na capital letter, yani ba kubwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wapo mababa wengi ambao wameanza na small letter, ba ndogo, ambao wamekuwa na mashauri pamoja na taratibu na mitindo ya kimaisha ambao wamekulia toka aidha kutoka kwa mababu zao wa kale ambao huenda walikuwa ni waabudu miungu na wasio na kiasi, wasiotunza afya zao na wasiojali masuala ya uzima wa milele. Hao ni mababa wenye herufi ndogo, yani baa ndogo, ambao tunazaliwa nao kutoka kila koo tunavyoishi tangu tumeingia katika imani ya kumfahamu Kristo wa pekee. Kwa hiyo Mungu anatoa mwaliko kwamba pale tunapokuwa tumemfahamu Baba wa mbinguni, hakuna chochote kile kitakachoinuka dhidi ya Baba wa mbinguni, aidha kuheshimiwa kuliko yeye au kuona kwamba mashauri yake ni bora kuliko yeye wa mbinguni. Kwa hiyo lile fungu limenitia msisitizo kwamba tunapaswa kuendelea kumwomba Bwana na kuendelea kulisoma neno lake, kuyafahamu mapenzi ya Baba wa mbinguni ambaye ndiye Baba wa wote, Baba ambaye yeye ndiye anayeendelea kutupatia uhai, na yeye kadiri tunavyoendelea kujishusha kwake na kuzifahamu njia zake, basi tunaitwa kwake ili tuweze kuitwa wana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekiona kwamba lile fungu mpaka sasa hivi katika ulimwengu wa kidini unaona mtu anaitwa huyu baba yangu wa kiroho, huyu ndio baba yangu wa kiroho, au kuna mtu mwingine anasikia huyu ni baba mtakatifu au vitu vingine vile, lakini kimsingi kile ambacho kinazungumzwa hapa, tunapaswa kufahamu kwamba Baba wetu wa mbinguni afananishwi na hawa wa baba wanaoanza na baa ndogo. Baba wa mbinguni ametukuka na jinsi anavyotoa uhai ndiye wa kuabudiwa milele na kile isipokuwa ni huyo tu aliyoko juu mbinguni. Asante.
Ya, asante kwa mchango wako, japo hapo mwishoni ilikuwa network inasumbua, lakini umesikika vizuri nafikiri. Karibu Reinada.
Asante, mi na swali. Najaribu kuweka katika namna ambayo itaeleweka ya, lakini nitaka niulize ya katika michango iliyotolewa hivi, inakuwa nini sababu au chanzo au inakuwa ni ukosefu wa nini pale ambapo kama watu tunapokuwa tunachagua njia zetu na sio njia ya Mungu, kwa sababu ya kama ilivyoelezewa katika michango, Imani ni kujua Mungu anatupenda na of course tumejifunza mara kadhaa na imekuwa bayana kwetu. Na kama Mungu anatupenda maanake imekuwa wazi tokea mwanzo kwamba hata njia zake ni bora zaidi ya njia zetu, lakini ni kwa nini mara zote au mara nyingi daima, hiyo katika msafara au katika watu, unakuta tumekuwa na uchaguzi tofauti wa njia, wa mapenzi, wa chochote tofauti na kile ambacho Mungu amekiweka bayana kwetu kwamba ndicho ambacho kilicho bora. Je, inakuwa ni ukosefu wa imani au inakuwa bado hatujapata au haijawa bayana sana kuhusiana na upendo wa Mungu kama ilivyoelezwa katika Warumi? Ya, swali langu ni limekaa hivyo. Sasa sijui kama mtakuwa mmenipata.
Ya, nadhani umeeleweka swali lako. Kuna mkono nauona wa Michael Masota, karibu.
Ya kile ambacho ningependa kuweza kukiongelea kuhusiana na swali hilo, kitu kikubwa ambacho kimewekwa wazi hata katika hivi vitabu vya msingi vya ujumbe na kwenye roho ya unabii specifically, maana ni ilikuwa imewekwa katika nukuu ya roho ya unabii kwamba kitu kikubwa hasa pale kila kushindwa kwa watoto wa Mungu, kuna nukuu inasema kwamba kila kushindwa kwa watoto wa Mungu kunatokana kwao na ukosefu wa imani. Hiki ndicho chanzo hasa cha kuweza kushindwa. Ukiangalia hata Ibrahim utendaji wake, hata katika kumzaa Ishmaeli, vyote hivyo vilikuwa vina chanzo chake katika kuweza kukosa imani katika Mungu. Kuna vitu vingine, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Uisho na Matengenezo, kuna kanuni ya moja ya msingi ambayo imewekwa pale kwamba hata kama kuna vitu vingine bado hatuvielewe vizuri, tunapaswa kuweza kutii kwanza, hata kama vitu hatujavielewa. Muda mwingine utii unakuja kwanza, alafu uelewa Mungu anakuja kuuleta baadaye. Mfano mzuri ambao naweza nikautolea ni mfano wa Ibrahim. Ibrahim aliagizwa na Mungu kwenda kumtoa kafara mwana wake, mtoto wake mpendwa ambaye alikuwa amemzaa. Lakini kwa hili Ibrahim aliweza kumtii Mungu, ingawa alikuwa na utusi utusi, hakuweza kuelewa kwamba hakuweza kuweza kuhoji inawezekanaje Mungu ananiambia kwamba nimtoe mwanangu Isaka. Lakini hapo aliweza kudhihirisha imani ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Aliweza kumtii Mungu licha ya kutoweza kuelewa. Aliweza kuwa tayari kuweza kumtoa mwana wake, na kama ambavyo tunajua kwamba ilikuwa ni jaribu kwake ambalo Mungu aliruhusu kuweza kuja kwake ili kuweza kufunua pia kile ambacho badiliko ambalo lilikuwa limetokea kwa Ibrahim hadi kuwa mtu mwenye imani. Kwa hiyo vitu vingine tunabidi tuweze kutii kwanza, hata kama tuelewi. Hiyo ndio imani, kwamba hata kama kitu ukielewi unakitii kwanza. Mafunuo yaiko kitu Mungu anaweza kuyaleta hata baadaye. Yeah, asante.
Ya, asante kwa majibu hayo. Adolfu, mkono wa kwanza au kwa ajili ya swali lililoulizwa? Halo?
Ningependa kuongezea kwenye swali, kwenye mawazo ya Michael na swali lililoulizwa.
Okay, sawa, karibu.
Ni ukosefu wa imani ndiyo unaotufanya sisi kutokuwa watiifu. Yaani ukosefu wa imani matokeo yake ni kutokuwa watiifu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeipata imani na tumehesabiwa haki kwa imani, matokeo yake ni kuwa watiifu. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba imani haba ndiyo inatupelekea kutokuwa watiifu. Lakini tunapokuwa tumehesabiwa haki kwa imani, matokeo yake tunakuwa watiifu.
Hicho ndicho ambacho kinaleta hali hii ya kutokuamini kwetu. Asante.
Asante kwa jibu hilo. Karibu Robert.
Yeah. Labda ningependa nitoe mchango kuhusiana na swali hilo kutoka katika mafungu kadhaa hapa katika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro, Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza kuanzia lile fungu la 3 pale. Inasema ya kwamba nashiriki Jackson, okay. Inasema ya kwamba kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu hiyo hiyo, naam, kwa sababu hiyo hiyo. Utaona ya kwamba hii lugha hii, naam, kwa sababu hiyo hiyo, inajenga kutoka katika kile ambacho kimewasilishwa kabla ya kauli hiyo, yaani kwa kile ambacho Bwana amekifanya kwa ajili yetu. Inasema kwa naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu, wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Na inasema ya kwamba kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Ya, kile ambacho naweza kukisema ni kwamba nikitazama kabisa kwa mfano katika uzoefu wangu ni muono wa kwanza ule wa upendo wa Mungu ndio ambao uliniongoza kuchukua hatua fulani na maamuzi fulani kwa ajili ya kusimama upande wa Bwana na kutembea katika njia za Bwana. Natumai hata sote tuna uzoefu huo, tulipoona uzuri wa ukweli wa Mungu, uzuri wa Mungu aliyejifunua kwetu na kuchukua hatua fulani. Na nyakati fulani huwa nikitafakari, naona wazi ya kwamba zilikuwa na uthubutu mwingi sana, zilikuwa na uthubutu mwingi, nikiwa namaanisha ya kwamba Mara nyingine unachukua hatua fulani ambazo kwa njia ya kawaida mtu mwingine hawezi kuzielewa, lakini mianzo hiyo mizuri inapaswa kudumishwa na kukuzwa, na hiki ndicho ambacho sasa kinaelezwa hapa, na isipokuwa kuna juhudi ya dhati kukidumisha na kukikuza, basi kama mbegu iliyo hai inaendelea kufifia na mambo mengine yanaanza kuchukua nafasi zaidi ya huo uhusiano wa upendo kati yetu na Mungu wa mbinguni. Kwa hicho kitu kinafifia na matokeo yake inakuja kubaki dini ya mazoea tu sasa, ambayo haina uhai tena. Na hiki ndicho ambacho kama nilivyosema kwenye mfano kwenye mchango wa kwanza kwamba kama kanisa la Efeso walifika mahali wakapoteza ule upendo wa kwanza. Dini iliendelea, lakini kilikuwa ni kitu kingine. Kwa nachokiona ni hicho kwamba uhusiano unapaswa kudumishwa kwa juhudi ya dhati na umakini. Kuna mengi ambayo yanahusika kujilisha neno la Mungu na mengine kama hayo, maombi na kutembea na Bwana katika kila hatua kwa kadri ambavyo amejifunua. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nakiona ni cha muhimu katika kuamua kwamba tutadumu kuwa waaminifu au la, licha ya kwamba inawezekana Bwana ametupa uzoefu bora kabisa na halisi katika kuanza kwetu katika safari ya maisha ya Ukristo. Yeah, asante.
Asante kwa mchango huo. Naona Lazaro Nzenze amenyanyua mkono kwa swali hilo hilo au?
Ndiyo, kwa swali hilo hilo.
Haya, karibu.
Asante. Upande wangu kuhusiana na hilo swali, ninaona ya kwamba katika hili neno la Mungu, nuru yoyote inapokuja ni jaribu, kwamba inatuweka katika wakati wa kutafakari, na kwa maana hiyo sasa inatufanya kwamba ikiwa tunaye huyo Roho Mtakatifu ambaye ni uhai wa Mungu, tunaweza kulishinda hilo, lakini endapo litakuja, tunapaswa kujikabidhi mbele yake ili ya kwamba tuweze kuona, tufunuliwe kile ambacho kipo na tuweze kumwambia Mungu kuhusiana na hicho. Na endapo tutashindwa kwa hilo, ina maana tunaweza tukajitumainia sisi ili kuweza kujaribu kulitatua, na huo ndio mwelekeo mwingi wa watu wa Mungu ambao huwa wanakimbilia. Tukichukua mfano hata wa Petro, kipindi alipokuwa anaambiwa ya kwamba atamkana Yesu, kile kilichokuja hapo lilikuwa ni jaribu hilo, lakini aliona yeye ya kwamba anaweza akapinga tu kwa uwezo wake, lakini nuru iliona kabisa ya kwamba jaribu linakuja kwake na hawezi kulishinda. Kwa hiyo kikubwa sana ni kujikabidhi mbele za Mungu na kuweza kutazama uongozi wa Mungu ili kuweza kushinda na si kutegemea nani chanzo cha maarifa yetu. Asante, nilikuwa na hayo tu mafupi.
Asante. Labda naweza kurudi kwa muuliza swali kwamba alikuwa na kitu zaidi kwa majibu yaliyotolewa au ameelewa swali lake. Karibu Renada.
Ya, asante kwa michango, nimeelewa. Nadhani zaidi nilikuwa na tafakari somo zima ni kwa namna gani kiukweli kama watu au kama Wakristo tunaposema baba yetu tunaweza tukaishi kama Kristo ambaye kikamilifu katika kila kitu alitembea katika njia za baba yake, ya na sio uzoefu kama tulionao kama watu ambao mara nyingi licha kwamba tumekuwa tukikiri kwa vinywa vyetu, lakini wakati mwingine matendo yetu ni tofauti. Ya, ndio maana niliuliza.
Okay, sawa, asante. Haya, tunaelekea mwishoni. Octavian, mkono ni ule ule au? Ah, sawa. Basi nadhani tunaweza kufikia mwisho hapo. Sijui kama kuna mtu ana neno la ziada, lakini kiukweli somo letu limeeleweka na tunaweza kufika mwisho mpaka hapo. Na labda sasa nahitaji mikono ambayo wako tayari tuingie pamoja katika kuomba ili kufunga mkutano. Asante, karibu. Naona mkono mmoja, kuna mwingine zaidi? Wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano. Tuna mikono mitano. Basi kuna watu watano ambao watatufungia mkutano kwa ombi. Ataanza Mashala, atakuja Robert Wilson, atakuja Bides, atakuja Michael Yesaya, Michael Masota atamaliza. Asante, karibuni tuombe.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mtakatifu wa mbinguni kwa rehema zako na upendo wako. Ni kwa neema zako na upendo wako umeweza kutuleta katika somo lako takatifu ambalo unatufundisha namna ya kuweza kuwa tegemezi kwako kama Baba yetu wa mbinguni. Unatualika kuwa wana wako kama vile ambavyo ulivyoshughulika na mwana wako Kristo na alivyokutumaini, vivyo hivyo na sisi hakuna tofauti yoyote. Unatuita kuweza kutambua kwa hivyo kwamba wewe ndiye ambaye unayoshughulika na mahitaji yetu ya kila aina, mahitaji ya kimwili, kiroho, hata kiakili. Tunakushukuru sana Baba kwa wema wako, na mara nyingi katika maisha yetu tumechukua masuluhisho yetu kupitia akili zetu pasipo kutambua na kuyaweka mambo yetu katika mikono yako, tukitumaini kama Baba yetu. Tunaomba msamaha katika hilo, tutakase sasa kupitia hili somo tuweze kuyaanza maisha mapya, kuweka wewe kuwa Baba kwetu, si katika maneno tu, bali tuweze kutambua katika hisia, akili na roho, tukiyaweka mahitaji yetu yote katika mikono yako. Saa haya matakatifu endelea kunyenyekeza katika mikono yako, tukiamini ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kutufundisha zaidi. Asante Baba kwa haya, tunyenyekeza katika mikono yako, tuomba kwa shukrani kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Pamoja na hayo, Baba yetu wa mbinguni, naendelea kuomba kipawa cha Roho Mtakatifu kaendelea kuwa pamoja nasi katika shirika au kwa njia ya maombi. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo umependezwa kuweza kuliweka mbele zetu katika siku ya leo. Tunacho kuomba Bwana, tuangazie katika mioyo yetu iliyotiwa giza na akili zetu zilizotiwa giza, ili kuweza kukuona wewe kama jinsi ulivyo katika uhalisia wake, jinsi ambavyo umetupenda kwa upendo usio na kikomo na kufanya yote yanayohitajika kwa ajili ya mbaraka wetu, licha ya kwamba sio sisi tuliokutafuta, bali ni wewe ndio ambao umetutafuta. Tusaidie kuweza kuuona upendo huu na kuupokea kama msingi wa uhusiano ulio hai pamoja na wewe ambao tunapaswa kuhudumisha kila mmoja binafsi. Tumesafiri katika maisha kila mmoja, na unajua hitaji letu hasa, unajua kufanikiwa kwetu na kushindwa kwetu, unajua kutoka kwetu na kuingia kwetu, unajua yale ambayo yanaelea katika akili zetu na mawazo yetu. Tunachokusihi Bwana, tusaidie kuweza kurudi kwenye msingi wa ukweli ya kwamba wewe ni Baba yetu unayetupenda na wewe ndiye ambaye unajua kilicho bora kwa ajili yetu, na kwa jinsi hiyo tunaweza kukutumaini na kukuamini na kuyatafuta mapenzi yako kama hazina bora na ya thamani zaidi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, endelea kutenda kazi kutuleta katika ukweli halisi wa hiki ambacho tunajifunza ndani kabisa ya mioyo yetu na kuweza kuwa nguvu hai ambayo inaiongoza maisha yetu katika uenendaji katika uhalisia. Tunakushukuru tukisema asante katika jina la Yesu, amen.
Tunaweza
Pamoja na hayo, Mtakatifu wa Israeli, tunaendelea kulihimidi jina lako masaa ya mema, kwa kuwa watupenda upeo waja wako. Ulituumba na kutuweka juu ya uso wa dunia kwa lengo maalum, na lengo maalumu uliotuumba kwalo ni hilo tulijifunza leo, kuishi kwa mfano wako na kwa sura yako na kutembea pamoja nawe katika maisha yetu juu ya uso wa dunia, uungu pamoja na ubinadamu kuwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Asante kwa neema hiyo, jina lako lihimidiwe sana Bwana. Na sasa Baba, tumejipima na kujikuta bado tunapungua mbele zako. Sisi bado tungali wenye dhambi, tunaleta udhambi wetu mbele zako, ukarehemu kwa rehema zako za pekee na kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya wenye dhambi, iendelee kutakasa udhambi huu ndani yetu na kuwa na mahusiano mema kwa kila mmoja wetu, kutembea pamoja nawe katika maisha yetu ya kila siku. Baba, tumejikuta hatuna upendo kwako kama unavyotupenda na kama ulivyotutafuta kwa damu ya mwanao. Baba, tumejikuta ya kwamba Hatuna macho ya kuona, tu vipofu. Baba, tunaweka upofu wetu msalabani pako, tutakaswe kupitia wewe. Na Baba, tumejikuta ya kwamba hatuna imani itokayo kwako, tuna imani za kibinadamu za kishupavu. Tunaomba imani itokayo juu mbinguni endelee kutusaidia kukushikilia wewe na kukufuata wewe na kukutii, tukitembea nawe tukikuabudu katika kweli na roho, kama yalivyo mapenzi yako kwetu. Tusaidie na sisi kuwa na mapenzi yetu kwako, ukaturehemu kwa rehema za pekee sana Bwana, ili uungu na ubinadamu utembee pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya wokovu wa roho zetu sisi na vizazi vyetu vyote na ndugu zetu na jamaa zetu, na kwa ajili ya utimizaji wa kazi yako juu ya uso wa dunia, na kwa ajili ya wokovu wa watu wako juu ya uso wa dunia. Tunaomba haya yapate kibali machoni pako kwa neema yako. Tunaomba katika jina la mpendwa wetu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwamba tunaendelea kujifunza ujumbe huu, ni wa muhimu sana kwetu. Tujalie Baba kuishi kulingana na wakati ambao Baba ni wa muhimu sana kwetu kuchukua nafasi zetu katika wakati wa mwisho tunapoenda kufunga historia ya dunia hii. Tujalie Bwana Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuchukua wajibu huu muhimu kwa ajili ya kazi ambayo inahitajika ndani yetu. Tunashukuru sana Baba kwamba unaendelea kutupatia masomo muhimu kwa ajili ya wakati huu. Tunaomba tujalie kutoa kile ambacho Baba unatupatia, tukakitoe hicho ambacho Baba ni uhai kutoka kwako. Lakini wasaidie watoto wetu ambao Baba umetupatia kama zawadi. Tusitoe maneno yetu wala mawazo yetu, tukatoe kile ambacho Baba ni uhai kutoka kwako. Tuongoze Bwana kwenye tathmini kwa ajili ya masomo haya, na Roho Mtakatifu akatende kazi ndani yetu. Hatuna mengi Baba, tunashukuru sana kwa uponyaji wako wa kiroho na kiakili na kimwili. Baba, tupatie nguvu yako katika saa ya mwisho, kila mmoja wetu akatambue kufanya wepesi kwa ajili ya wakati huu. Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Tusali. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa ukweli wa thamani ambao umeweza kutufunulia katika masaa matakatifu ya Sabato. Nashukuru kwa vile unatamani uweze kutambua jinsi ambavyo upendo wako ulivyo mkubwa sana kwetu, hata kwa kuweza kutuambia kwa wazi kwa kupitia neno lako kwamba jinsi ambavyo unavyompenda mwana wako Yesu Kristo ndivyo ambavyo unatupenda na sisi. Tusaidie tuweze kuwa na shauku ya kuja kwako daima, kuweza kupokea vipawa vilivyo bora vya kiroho na mahitaji mengine ya kimwili ambayo ni shauku yako kuweza kutupatia watoto wako. Tunaomba uweze kutufunulia utukufu wako kama ambavyo ulivyoweza kumfunulia mtumishi wako Musa. Ninaomba uzuri, pitisha wema wako, uzuri wako uweze kufunuliwa kwa kina juu ya kila mmoja wetu, tuweze kuona upendo wako jinsi ulivyo mkubwa, na naomba upendo huu kati yetu sisi na wewe uweze kuongezeka na kukua siku baada ya siku zaidi na zaidi, katika jina lake Yesu Kristo linalookoa. Amina.
Amen.
Amen.
Ya, basi huu utakuwa ndio mwisho wa ibada yetu kwa sasa. Asanteni, narudisha kwa admin.
Ya, halo.
Ya, nakusikia. Karibu.
Ya, sisi tunaweza tukapata na sisi fursa ya kuimba nyimbo mbili tatu.
Okay, karibu.
Ya, nitaimba mimi na Marlon na yeyote atakayekuwa tayari. Tutaimba nyimbo nne tu afu tutaishia hapo. Sijui mnaweza mkawa na uchaguzi wa wimbo kutoka kwenye hizi nyimbo mpya.
Ya, naona kuna mikono. Nadhani
Michelle.
Mashala una uchaguzi. Mashala binti Yesu.
Hapana, ni mkono wa ule
Ah, sawa. Basi umetolewa fursa ya uchaguzi wa nyimbo mpya kwa karibuni. Kuna mikono miwili. Mama Berege, karibu kwa uchaguzi.
Ule wimbo alioimba Jackson namba 88.
Sawa. Na Michael, wimbo gani?
Wimbo namba 55. Sio ni mpya huo?
Namba. Okay, sawa. Nyimbo mbili hizo. Kuna mwingine?
Hello, hello, hello.
Fursa ya haya. Lazaro Nzenze, namba ngapi?
Wimbo namba 89 aliyoimba Marlon.
Okay, sawa.
Na airline ataurudia ule alioimba pia.
Aha, kwa hiyo utakuwa wanne.
Yeah.
Basi sawa, karibuni kwa hizo nyimbo.
Halo, halo Josefu.
Babati, karibu.
Halo, Labda kabla ya kuimba, kuna ndugu hapa tujakuwa naye pamoja kwa muda mrefu,
Mm.
mzee Mpepeshi wanaweza kutusalimia alafu tukaendelea na kipindi hicho cha nyimbo.
Aha, sawa. Hata mimi kweli simfahamu mzee huyu. Mzee Mpepeshi, karibu. Salimie.
Habari za leo.
Nzuri.
Salama mzee.
Ndio, hongera na kazi ya Bwana.
Hatuwaoni.
Amina.
Hongera na kazi ya Bwana.
Amina mzee.
Ndio,
Karibu.
asante. Habari za masiku.
Njema tu.
Njema.
Robert, ulifika?
Yeah, nashukuru nilifika salama.
Ah, asante asante. Tupo hapa ndani nasi tumesikia kile tulichojifunza, na zaidi tunaomba tu Mungu aendelee kututia nguvu ili tupate nasi kuelewa, maana tulikuwa nyuma kidogo baada ya kukosa simu kwa muda mrefu.
Sawa, karibuni sana. Sawa, basi karibuni na tuendelea kushirikiana.
Amina.
Asante na wengine wote hongereni na kazi.
Gusa hivi, gusa
Zima.
Bonyeza tena, gusa tu.
Beba maumivu, twajinyima amani, kwa kuwa hatupeleki mambo kwenye maombi. Je, tunayo majaribu, kuna tabu popote, hatufai kufa moyo, peleka kwa maombi. Je, wapi tutampata rafiki kama Yesu? Anajua tu dhaifu, peleka kwa maombi. Je, tunayo masumbufu? Je, tuna udhaifu? Yesu kimbilio letu, peleka kwa maombi. Je, rafiki wa kuacha, peleka kwa maombi. Atakushika mkono na atakufariji. Ya, asante. Wimbo wa pili ulikuwa ni namba ngapi ule? Nilikuwa nasikika.
Ulikuwa ni namba 59, sio?
Kweli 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 katapo kwa ukali, najua Bwana aongoza. Makosa yangu aniongoza, najua furahi aniombea. Moto wa mateso uwakapo, najua ananiumba.
Katika dhoruba Bwana, neema yako yatosha, napumzika kama mtoto. Naweza mwendea kama mdhambi ninapochanganyikiwa, na ninasihi neema yake aweza nistahilisha. Sipaswi kuhofu majaribu yaonyesha aongoza, aweza sinipe ninacholilia, bali unipa nahitaji. Endelea kuongoza katika dhoruba Bwana, neema ya tosha, napumzika kama mtoto. Nikiendelea kuongoza, tanionyesha makosa. Ninapomkaribia pembeni, tanitenga na ubinafsi. Endelea kuongoza katika dhoruba Bwana, neema yako yatosha, napumzika kama mtoto. Ya, asante.
Ngomba Elaine aimbe, mimi nitaimba wa mwisho, kompyuta yangu ilizima.
Okay. Okay, ngoja nifungue. Ngoja nifungue. Okay. Mm.
Ni namba ngapi hiyo?
Eh,
Ni namba ngapi?
ngoja sorry mara moja. Nawasha.
Jackson, wakati Elaine anaufungua wimbo, ningependa kuomba urudie wimbo namba Upo Popote. Hiyo ilikuwa 99 kama nakosei.
Namba 99 unaitwa Upo Popote. Na natumai hichi kitabu wote tunacho, kwa hiyo tukitaja hivi namba 99 mnakuwa mnafungua eh?
Ninakuona wewe, mchana usiku, chini au juu, wewe upo popote. Uliniona kabla ya kuzaliwa kwangu, oh, kabla. Nitarudia hapo, nitarudia wote. Umenichunguza moyo kichwani hadi miguu, oh, ulinijua kabla, waona kila niendapo, unanisoma mawazo mfano wa kitabu, oh, kabla sijaamka unaijua siku yangu, kitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku, chini au juu, wewe uko kokote. Uliniona kabla ya kuzaliwa kwangu, oh, umeandika siku zangu zote kwenye kitabu, nikitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku, chini au juu, wewe upo popote. Fikra zangu ni adimu, zazidi ufahamu wangu, zimetukuka kwa wema na daima ni yachunguze macho yangu, yachunguze maisha yangu, uyajue mawazo yangu, ubainishe mabaya na uongoze njia yako. Nikitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku, chini au juu, wewe upo popote, upo popote. Ya, asante. Basi Marlon, karibu.
94.
Okay, karibu.
Malaika kutoka juu wataambatana na wale wanaokujana kwenda kwa amri yake Mungu. Malaika kutoka makao ya juu tambatana na wanaotii amri yake Mungu. Malaika kutoka juu wataambatana na wale wanaokujana kwenda kwa amri yake Mungu. Malaika kutoka makao ya juu tambatana na wanaotii amri yake Mungu. Malaika juu wataambatana na wale wanaokuja na kwenda kwa amri yake Mungu. Malaika kutoka makao ya juu wataambatana na wale wanaotii amri yake Mungu. Malaika kutoka juu wataambatana na wale wanaokuja na kwenda kwa amri yake Mungu. Malaika kutoka makao ya juu tambatana na wanaotii amri yake Mungu. Asante.
Okay, nitaimba wimbo namba 89.
Ingawa dhiki hutesa, hatari hutisha, hata rafiki waniache, adui waungane.
Niwie radhi, na shida na kompyuta hapa. Dakika moja.
Ingawa dhiki hutesa, hatari hutisha, hata rafiki waniache, adui waungane. Ingawa dhiki hutesa, hatari hutisha, hata rafiki waniache, adui waungane. Lakini neno linatuhakikishia kwa mambo lolote lile Bwana hatatoa. Tunaitikia wito kama Ibrahimu, pasipo kujua njia, bali kwa imani. Ingawa tu wageni, tuna kiongozi katika hatari zote, Bwana hatatoa. Shetani akisimama kuzuia njia, hofu anapotujaza, kwa imani twashinda. Wezi tunyang'anya, japo ajaribu, ahadi tamu Bwana hatatoa. Shetani hutuambia sisi tu dhaifu, mema tunayotafuta hatutapata. Kwa mapendekezo hayo sisi tumejibu, Hili ni jibu la yote Bwana atatoa. Hatuna nguvu wenyewe au wema wetu, lakini tumemjua Mwokozi wetu. Katika mnara wetu utwajificha, Bwana ndiye nguvu yetu, Bwana atatoa. Wakati kifo kinapoonekana mbele, neno hili la neema litafariji, bila kuhofu na Kristo akiwa nasi, tutakufa tukiimba, Bwana atatoa.
Ya, niwe radhi kwa usumbufu, kompyuta yangu ilikuwa inazima. Ya, amini nimeeleweka. Hello, nilikuwa nasikika?
Ya, tumekusikia vizuri.
Sawa.
Tumekusikia.
Ya, basi tutaishia hapo na tutajitahidi hizi nyimbo tuwe tunazituma kwenye group ili at least muwe mnaziimba huko majumbani, tusikae nazo tu. Alright, basi tuwe na sabato njema. Ya, basi tuwe na sabato njema mpaka wiki nyingine. Kwa elini.
Bwana Jackson, mimi nakusikia kwa mbali sana. Au ni wote?
Wengine mnanisikia?
Wote tunamsikia.
Ninasikika?
Hasikiki vizuri.
Nilikuwa nasema tumefikia mwisho, basi tutaishia hapo katika siku ya leo. Tukutane mpaka wiki nyingine tena. Kwa hiyo kwa elini.
Ingawa kulikuwa na uchaguzi hapo Jackson.
Uchaguzi.
Naona Elia alichagua wimbo hapo kwenye SMS.
Aha. Wimbo wa Ukweli Utashinda ni wimbo namba Ukweli Utashinda namba 71. Wimbo namba 71, Ukweli wa Mungu Utashinda. Basi tutaimba huu wimbo mmoja afu tutaishia hapa. Ukweli Utashinda namba 71.
Shindeni uovu. Silaha za vita vyetu sio za kimwili, kulazimisha na uongo nazo ni za mwili. Kwa ukweli na upendo sisi tutashinda, na kuwakanyaga chini shetani na mnyama, na kuwakanyaga chini shetani na mnyama. Ya, asanteni. Basi muwe na sabato njema na kwaherini.
Asante nawe pia.
Ya, asante.